Hawakupendi hata kidogo, na wakati dhamira yako inakushuhudia kabisa kwamba wewe ni mtu mzuri, kwamba unawatii na haujawahi kuwatukana, hujawahi kuwachukia, na ndio kwanza the moment ambayo ulipata chance ya kuwa kwenye familia yao ulifurahi sana, kwa sababu una uhakika 100% kwamba Mungu ndiye aliyeruhusu wewe ukakae pale, lakini umefika eneo husika, hakuna anayekuelewa, si mawifi zako, si baba yako mkwe, wala si mama yako mkwe. Imefikia hatua ni kwamba unazunguka kila fellowship, unazunguka kila group la WhatsApp, unajiuliza kwa nini imekuwa hivi? Yaani kwa nini imekuwa hivi? Na kila unayemwambia anakwambia omba omba, lakini haujui chanzo kwamba ni kwa nini wanakuchukia, na pengine umekata tamaa kabisa kuomba. Listen very much carefully. Unajua kwa nini wako zako wanakuchukia? Unatakiwa usikize kitu kimoja.